Easter celebrations were marked across the country, with members of the PCMA Church located in Miyanga, Bumula constituency in Bungoma County, spreading messages of unity and solidarity among Kenyans.
Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele, niumbie Baba.
The congregation used the occasion to reflect on the suffering, death and resurrection of Jesus Christ.
Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe, akalikalia. 3. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake. Akasema, "Twaeni mule, huu ndio mwili wangu." Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, "Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano."
Kwa nini tunamtangaza kwa nguvu? Maana alifufuka kwa mshindo, alifufuka kwa nguvu. When Jesus was quiet in the grave, he was doing what we call transformation. He was transforming.
Bishop Lawrence Makoha of PCMA Church urged President William Ruto and opposition leader Raila Odinga to uphold the terms of their signed agreement in order to improve the lives of Kenyans.
Ningeweza kuomba kwamba serikali pamoja na upinzani, maana sasa upinzani umeingia kwa serikali, wakaweze kuzingatia vile walivyoahidi Wakenya. Watawapa Wakenya maisha mazuri. Kwa hivyo Wakenya wengi kwa sasa hivi wanapitia katika hali ngumu. Viongozi wasisahau ahadi zao kwa Wakenya.
In addition, church members highlighted the significance of Easter in their personal lives.
Kwa wale ambao wamepitia katika changamoto za maisha hapa na pale, maisha yamekuwa magumu, haswa wamama wanakutana na changamoto mingi, lakini nimetambua kupitia kwa andiko ya kwamba wakati tunaamini ya kwamba Yesu amekufa na amefufuka, so yeye amefanyika suluhisho katika kila jambo. Kwa hivyo ninahimiza wapendwa ambao wako kule nje waamini ya kwamba Kristo amefufuka katika maisha yetu na yeye ataweka ama ataleta usawa katika maisha yetu.
They also called on political leaders to respect religious leaders and places of worship.
Tulidhamini viongozi hawa sana na tukawapa pulpit waongee na Wakenya kupitia kwa makanisa, na walituahidi mambo ambayo yalitutia moyo. Wasituvunje moyo wakati huo, wakati wameingia serikalini. Wazingatie yale walioahidi Wakenya, wakaweze kuwatumikia vizuri, na wakumbuke kwamba Kenya saizi kweli wako katika hali ngumu, hasa hali ya kifedha. Kila sehemu watu wanalia. Serikali ifanye jambo, wakae chini, wana uwezo. Serikali iseme kwamba haina uwezo, ina uwezo wa kurekebisha hali ya ugumu wa maisha katika nchi ya Kenya.
Furthermore, the youth were encouraged to take a leading role in attending church services to gain life-enriching teachings.
Kwa hivyo wito wangu kwa vijana ni kwamba tukaweze kuingia makanisani, tukaweze kuheshimu hii siku, ni maana kwa sababu ni siku ambayo ni kubwa kwetu. Maana maandiko yamesema ya kwamba yule ambaye atakaamini yeye atafanyika kuwa mwana. Sasa kwa vile Yesu amekufa, amefufuka, na sisi tumeamini katika kufa na kufufuka kwake, nina imani ya kwamba tumefanyika wana.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.